Kwa majina naitwa Issa Mikidadi.
Nasikika tu, hata usijali. Endelea kaka.
Nawashukuru wote walio.
Ni majonzi ya kijana Issa Mikidadi ambaye ameshindwa hata kuendelea kutoa neno la shukrani kwa taasisi ya Upendo Charity, ambapo siku ya leo taasisi hiyo imemkabidhi bibi yake nyumba ambayo imefanyiwa maboresho kutoka hali ambayo haikuwa salama kwa maisha na sasa inaridhisha. Na mara baada ya hafla hiyo, bibi huyo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Somwe Joseph Thomas, mimi nashukuru sana kwa walivyonisaidia mpaka leo. Nawashukuru wote, wabarikiwe. Sina cha kuwapa, lakini shukrani yao nawashukuru sana. Kwa kweli nilikuwa na maisha magumu, lakini walivyotokea hawa wakanipa mwongozo, nikapata bahati ya kupata bahati hii. Nashukuru Mungu. Sina cha kuwapa, ila nashukuru tu Mungu, wabarikiwe na wengine wapate zaidi yangu mimi, au mimi nashukuru kwa hao.
Majirani nao wametoa shukrani za dhati kwa jitihada za taasisi hiyo kwa kuhakikisha wanamwezesha kumpatia makazi bibi huyo aliyekuwa anapitia wakati mgumu.
Kwa jina naitwa Zubeda Amrima, ni jirani wa Mama Athmani hapa. Kutokana na changamoto alizopitia huyu mama, kwanza tuseme asante, tuishukuru serikali pamoja na kikundi cha Upendo Charity. Kwa sababu wanasema ukiwa darasa la 4 kuna mada anasema kujijali na kuwajali wengine. Hawa wameonyesha jinsi gani wamemjali bila kuangalia wao wana kipato gani. Wameweza kusimama, wamepambana. Tukiangalia kwenye huu uongozi wanapitia changamoto nyingi, lakini wakasema hapana, tunakwenda kumshika mkono yule mama mjane ambaye ana wajukuu ni wahitaji kutokana na kukosa wazazi wao. Hao watoto mimi sidhani kama wana baba, nimekaa hapa muda mrefu sijawahi kusikia. Ninachojua mama yao amefariki, bibi ameachiwa watoto. Kwa hiyo leo bibi ameweza kutatua changamoto yake, anakaa kwenye makazi ya kudumu, atakuwa na biashara pale. Lakini mimi niseme wito wangu ni kitu kimoja. Kuna wajukuu wako wanne, wawili wako shule. Tuna wawili, mmoja wa kike. Yule wa kike alikatisha masomo yake akiwa kidato cha pili. Na kikubwa ilikuwa ni kukosa mahitaji. Leo hii hatujui yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo niwaombe watu wa Upendo Charity, mjaribu kumtafuta yule binti. Ikiwezekana hata kama ufundi wa cherehani apelekwe. Pili, tuna huyo Isa ambaye amezungumziwa hapa. Amehitimu kidato cha 4. Kama tunaweza sisi watu wengine tuliobaki kwa kushirikiana na Upendo Charity. Mzee Kangomba amefanya alipoweza akaachia pale. Tuna chuo chetu cha ufundi kule Masasi FDC. Huyu Isa ningeomba akapelekwa kule.
Mzee Kangomba na mke wake ni miongoni mwa majirani waliokuwa karibu na familia ya bibi huyo, na hapa wanatueleza walivyomsaidia bibi huyo kumlelea mjukuu wake.
Najulikana kama ndugu Abdu Hashimu Kangomba. Nimeanza kumtambua huyu bi mkubwa kwa muda mrefu sana. Mimi kwa vile jirani yake hapa, nilikuwa nikiyaona matatizo yake mara kwa mara, maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, kutokana na huyu bi mkubwa kumkuta kwamba kwanza ni mjane, halafu pia watoto wake wote wameondokewa, yani wamefariki, halafu akabaki na wajukuu zake peke yake. Kwa hiyo jitihada za kuamudu hawa wajukuu zake zilikuwa ni hafifu sana. Nikaja kwa bi mkubwa huyu, nimeongea naye, nikamwambia bi mkubwa, nimekuja hapa kwako kwanza kwa sababu ya kijana na mjukuu wake mmoja ambaye alimaliza darasa la 7 mwaka 2018 akawa anaanza form 1 mwaka 2019. Alianza muhula ule wa kwanza, baadaye mahudhurio yake nikayaona kama ni hafifu. Katika kumtembelea hapa bi mkubwa nikawa namuuliza, vipi, mbona huyu kijana bado namuona siku za shule anakuwepo hapa mtaani tu? Basi akanijibu kwamba basi tu mazingira, kuna michango mbalimbali kule pengine inasababisha yeye ashindwe kwenda kule, anadaiwa, inashindwa kupatikana. Basi tangu hapo mimi nikaguswa na swala hili, Nikamwelekeza bi mkubwa kwamba sasa kuanzia hivi nilivyo hivi sasa hivi namchukua huyu kijana ambaye ni Isa Mikidadi aliyeanza form 1 mwaka 2019. Nikamwambia hii miaka 4 yote nitamsomesha mimi kwa gharama yangu. Simchukui kwangu kama ni mtumishi, namchukua kwangu kama ni mwanafunzi ambaye nitamsaidia ili atimize ndoto zake. Mimi binafsi yangu katika kuchukua jukumu hili kwa kweli liniwea ugumu sana. Lazima niwe mkweli, kwa sababu mimi ni mwanamume, lakini naamini pia wanaolea watoto ni wakina mama. Kwa hiyo kwa nafasi hii napenda niichukue kumshukuru mke wangu Asha Mohamed ambaye aliweza kuniunga mkono jukumu hili la kulea huyu kijana Isa Mikidadi.
Aliyokatoa kusema mimi nataka nichukue Isa tukae naye, mimi nililiona kitu cha umuhimu, sababu mazingira ya bi mkubwa niliyajua tangu mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kuniambia hili, mimi sikulipinga hata kidogo, sababu mazingira niliyajua.
Mimi naitwa Edward Okororo, mwenyekiti wa serikali Nyasa Ofisini. Leo imefikia hatua hii kwa huyu bibi Asomani. Bibi Asomani ninamfahamu kwa sababu nikiwa mwenyekiti. Kutokana na mazingira yake ilifika hatua hata ilivyokuja TASAF kwa mara ya kwanza ilipambana mpaka huyu bibi akapata jina lake kupitishwa kwenye TASAF. Lakini hata hivyo TASAF peke yake haikuweza kumtosha kwa sababu kutegemea TASAF peke yake 24,000 kwa mwezi, miezi mingine nakaa miezi mitatu, miezi minne hawajaleta malipo. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu ilifika hatua sasa walipokuja Upendo Charity, hata swala lake la kuugua mimi nilikuwa sijalifahamu, lakini nilifahamu kupitia Upendo Charity kwamba walikuja kumchukua mama, amempeleka hospitalini, ametibiwa matibabu ambayo yanatakiwa kama ilivyohitajika kutibiwa. Mwisho wake nilishangaa siku moja niliona gari inapita humu kwa ajili ya kusomba hivi vifaa kwa ajili ya kuendelea kumwekea mazingira yake vizuri.
Naitwa Mr. Mohamed Menyanga. Yaani mnawezaje kumsaidia mtu kama huyu mwenye mazingira magumu? Mnapata wapi pesa? Akasema pesa wadawa ni kama nyinyi. Yoyote yule mwenye chochote, mwenye soksi, mwenye kiatu, kwenye 200 akitusaidia basi tunashikia naye. Lakini hatuna specific kwamba tuna fund yetu iko hapa, tuna donors wako hapa, tuna wafadhili wako hapa. Kwa hiyo chochote utakachotusaidia hata wewe tutachanganya na cha mwingine, tunaweza kumsaidia huyu bibi.
Licha ya taasisi hiyo kuwa haina pesa wala mdhamini, wameeleza jinsi walivyoguswa na hatua walizozichukua kumsaidia bibi huyo na hadi leo wakimkabidhi makazi yake.
Kwanza kabisa bibi ni mjane, lakini pia alibahatika kuzaa watoto watatu. Watoto wawili walishatangazwa mbele ya haki na mtoto mmoja alipotea siku nyingi sana, miaka mingi, na hatujui yuko wapi, na tumeshaanza kushukuru na lakini lingine bibi ana matatizo ya kiafya, yaani afya yake si mzuri, ana stroke, yaani anaumwa BP, inabidi kila baada ya mwezi aende kliniki Mkomaendo kufuata dawa. Lakini lingine hapo hapo wale watoto walipofariki waliwacha wajukuu ambayo wanasoma shule ya msingi Nyasa. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa watoto wanapoenda kusoma, kuna kupo na michango mbalimbali, anashindwa bibi kuilipa ile michango. Kwa mfano kama hivi sasa hivi tumeona kuna michango ya chakula, michango ya walinzi na mambo mengine. Kwa hiyo bibi anashindwa kulipa hivyo vitu, mara nyingi watoto huwa wanarudi nyumbani kukosa bibi kulipa hivyo michango. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wamchangie bibi ili watoto wasome, lakini pia na mwenyewe apate kupata iko chakula na pia aende kliniki vizuri, ameze dawa vizuri.
Tulipata taarifa zake akiwa na wajukuu ambao hawaendi shule. Tuliguswa, tulikuja kweli tukakuta ni watoto wamekuwa kama sasa wanakwenda kuwa watoto wa mtaani. Ilituumiza. Tulichokiona kwetu muhimu kwanza ni kuwapeleka shule. Mkaona tumemtoa Juma, tukamtafutia shule ambayo anasoma ile Masasi, wakati ulikuwa inaitwa Masasi maalum, sasa hivi Masasi mchanganyiko. Lakini pia Abu ambaye tulikwenda kumwanzisha shule Nyasa kuanzia ngazi ya MEMKWA, na tunamshukuru Mungu mwaka huu ameingia kwenye mfumo, anafanya mtihani wake wa darasa la 4. Lakini tuliona kama haitoshi, tulikuwa tunatamani siku zote mazingira ya mama mliyaona namna ambavyo alikuwa anaishi, nyumba tukianza na choo, nyumba yake ilivyokuwa, shughuli zake alizokuwa anashughulika nazo hazikuwa salama, lakini afanyeje, ilibidi. Baada ya hapo tuliendelea kuwa tunaomba tuone nani atafanya nini juu ya mama. Ikatokea nafasi siku moja, sisi huwa tunatafuta wadau pia mbalimbali. Taasisi hii haina pesa kabisa, hatujawahi kupata bado. Kiongozi wangu ni kuomba, hatujawahi kupata pesa yoyote kutoka kwa mfadhili yeyote.
Ukiona tumetoka kwenda kutoa elimu, tumetoa hela za nyumbani kwetu za kula. Lakini baadaye tukaja tukapata mtu akaomba kujua kama kuna mjane maeneo tuliyopo kwa kazi zetu, aone kama anaweza kusaidia nini. Tunamshukuru Mungu, tulimkumbuka bibi.
Afisa maendeleo ya halmashauri ya mji Masasi wakati wa hafla hiyo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa wenzetu walimuona na wamechukua hatua. Sisi kama serikali tunasema kwamba haya mashirika ni mkono wa pili wa serikali. Shirika lolote linapokuja, moja linatengenezewa ulinzi na serikali, linasaidiwa kufikia ndoto zake ambayo ni kuisaidia jamii inayoizunguka. Kwa sababu kama serikali isingetengeneza mazingira rafiki ya kuwasaidia mashirika kufanya kazi, manake leo Mama Athumani asingefanya nini? Asingesaidiwa, manake Upendo Charity isingekuwepo. Ni kuombe tu kwamba miundombinu uliopewa pia uweze kuitunza. Leo nyumba inapendeza, inawaka, inamelemeta, imepakwa rangi. Itasikitisha sana kesho tunakuja nyumba imechorwa mikaa, imebambuka, jiko umewekewa, lakini mkaa kuni unapikia kwenye sakafu. Inaweza ikavunja ile morali ya kibinadamu.